Kwa sasa tuyatazame maoni yako mtazamaji ulioshiriki nasi katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram lakini pia Twitter kwa TBConline. Leo mada yetu tunajikita kumulika, unazungumziaje mchango wa sekta ya uvuvi na maendeleo ya mvuvi? Itakuwa ni mjadala wetu hii leo na tutazungumzwa kwa kubwa zaidi na wenye wizara ama wenye uvuvi wenyewe. Tukianza kuyamulika maoni ambayo umetutumia studio hapa kutoka kwako Abdullah Panyika, unasema kutoka Mbeya, maoni yangu, sekta ya uvuvi, asilimia kubwa ya wavuvi hawana utaalamu wa kazi ya uvuvi, hivyo kusababisha kutumia dhana mbovu pasipo na kujua kama wapo sahihi katika kazi yao. Hivyo basi ingetolewa elimu kwa wavuvi wote ili waitambue kazi yao ipasavyo kwa usahihi. Dhana na zana itakiwa iwe zana, Z A N A, sio dhana. Naam. Maoni mengine hayo kutoka Twitter. Maoni mengine ambayo umetutumia hapa ni kutoka kwako Henry Yotham wa Green Seed Mbeya. Sekta ya uvuvi imekuwa na tija kwa mtu mmoja mmoja katika kumuingizia kipato na kukuza uchumi kwa nchi. Ni pongezi mamlaka husika kwa kusimamia vizuri kwa kukomesha uvuvi haramu. Ni katika ukurasa wetu wa Facebook. Asante sana Henry Yotham kutoka Green City Mbeya. Juma Makamba wa Salasala, kiukweli sekta ya uvuvi ni sekta muhimu sana, kikubwa iwekewe utaratibu mzuri ili serikali na wananchi kwa ujumla wanufaike zaidi na hii sekta. King Majuto wa Geita, mchango wa sekta ya uvuvi ni hafifu sana, sababu wavuvi wengi hawana elimu ya uvuvi na wanatumia zana hafifu. Ni kutoka huko Facebook kwa maoni yako. Maoni mengine ni Hussein Sadiki kutoka Chole Mafia, unasema mvuvi anafanya kazi yake katika mazingira magumu sana kwa muda mrefu wa maisha yake, lakini manufaa yake hayaendani na ugumu wa kazi. Anasema sekta ya uvuvi wasaidie sana wavuvi ili wafurahie matunda ya uvuvi na familia zao. Hussein Sadiki akitoa maoni yake kupitia Facebook. Ujumbe mwingine ni kutoka kwa Arcadius Gradius Msanii Rugema wa Mayondwe, Kagera. Mimi naona serikali iwape kipaumbele, maana ndo ajira za watu miambao ya nchi kavu. Ni kutoka kwake Arcadius, asante sana. Lucas Isidori wa Dar es Salaam, Tanzania. Naona sekta ya uvuvi imekuwa ipo nyuma sana katika kumwangalia mvuvi mmoja mmoja, kwa sababu unakuta mvuvi anafanya kazi katika mazingira magumu, lakini manufaa yake hayaendani ni kazi anayoifanya. Nafikiri sekta ya uvuvi iangaliwe na kuwasaidia wavuvi ili waone matunda ya kazi zao. Huyo ni Lucas Isidori akipigia msumari pia kutokana na sekta ya uvuvi hapa nchini. Maoni hayo mtazamaji, tutaendelea kusema pamoja nawe. Ni mchango wa sekta ya uvuvi na maendeleo ya uvuvi.